Sasa ningetaka kusema kwamba ni lazima sisi vijana tukue tayari. Tukue tayari kivipi? Kufanya organization kama hii ambapo kwamba leo tuna launch Bungoma Youth Organization, na namsihi Governor Lusaka ya kwamba tafadhali shikilia hawa vijana. Bungoma Youth Organization wamejikakamua, wanajituma. Ningeomba hata gavana wote ambao kwamba tuko na representation kwa 47 county, na hii ni county ya 17 kufanya commission. Kwa hivyo ningeomba ambao kupitia kwa COG ya kwamba gavana wote shikilieni vijana mikono, kwamba wapatieni nafasi, kwa sababu vijana they are innovative, they are creative, they have the ability to do whatever they can be able to do. Ukiitwa itika. Tulikuwa na ile nafasi tulipoitwa ya kwamba tufanye nini, tuje na tulete sauti zetu ya kwamba tufanye representation. Kwa hivyo mimi nasisitiza kwamba vijana tukiitwa tunaitika na tunasonga mbele kwa sababu ile nafasi tumeikosa. Lakini pia nishauri na niombe serikali ya kwamba vijana ni lazima waongezwe katika decision making table. It's not late. Hata hapo kwa CS tunaweza ongeza vijana pale waweze kupata kazi. Katika PS hakuna nafasi. Ndio, tupate appointments nyingi kabisa. Jana pia tumeona kumekuwa na appointment za viongozi kadhaa. Pia vijana wapo, Gen Z wapo na wako na stakabadhi mzuri, PhD wako nazo. Kwa hivyo wapatiwe nafasi ili waweze kutuwakilisha sisi wenzetu, vijana wenzetu.
Because this is the 17th county that we have gone and we have launched. And we also want to say this, that youth of this country have united themselves through Kenya Youth Organization, since no any other organization from independence that has ever united youths like Kenya Youth Organization, because all these youths are not being paid, but they came up with a strategy whereby we unite first so that we can go to our elected leaders, to other NGOs, so that we can be able to benefit as one. Because if we are not on the table, remember that if we are not on the table, we are on the menu.
Uweze pia kuangalia hiyo mambo ya youth policy ambaye so far so good imeweza kupitishwa katika County Assembly ya Bungoma. So ningependa tu kuomba kwamba magavana pia wote wa county zile zingine za Kenya waweze kuungana pamoja ili waweze ku include youths, wakuwe inclusive kwa serikali.
Okay. My name is Jennifer Wairimu Waruinge, the president.
At exactly 9:30 a.m. So we are behind time. Asanteni sana, na kulingana na ratiba ya siku ya leo. Bungoma oye! So tukianza
Kidogo kama mnaonaje? Chairperson ziachiliwe kidogo. Youth governor.
tulikuwa tumeachia, na wakati huu.